Nani kama wewe?
Damu. Neno la Mungu linasema maji ya mto Naili yalibadilika kuwa damu. Haikuwa shida kwa Farao. Bwana aliamuru vyura, haikuwa shida kwa Farao. Bwana alileta giza siku tatu. Neno la Mungu linasema kwa siku tatu hata Farao hakuweza kunyanyuka alipo. Kila mtu Misri aliketi alipo, kiti na kiti, hakuna aliyeweza kumwona mwenzake. TANESCO ya Misri haikuweza, mishumaa ya Misri haikuwaka, vibiriti vya Misri havikutoa moto. Siku tatu giza lilikuwa ni pigo, lakini hakikueleweka. Akanyesha mvua, naam, mvua ya mawe, mvua ya moto, lakini hakikueleweka. Oh, haleluya. Ndipo Bwana akamwambia, limebaki pigo moja, nalo ni kuharibu kiti cha enzi. Ngoja nikusomee uone. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Haikuwa tu ni kwamba wazaliwa wa kwanza wa mwanadamu na mnyama watauawa. Bwana alifuata kiti cha enzi. Did you know that? Oh, haleluya. Oh, haleluya. Sema nami, soma nami kitabu cha Kutoka sura ya 11 ya kitabu cha Kutoka. Neno la Mungu linasema pigo walilopigwa Farao, pigo walilopigwa wa Misri, wakaachia, wakawafukuza wana wa Mungu Waebrania, lilikuwa ni kugusa kiti cha enzi. Na leo Bwana anagusa kiti cha enzi, kiti cha enzi cha shetani kinacholeta mateso katika maisha yako, kilichozuia, kilichoondoa, kimeondoa furaha, kimezuia furaha, kimeondoa amani, kimeondoa amani. Leo kinang'oka kiti cha enzi ya kwamba maisha yako yatakuwa ya shida. Ndicho ambacho Bwana amenituma ya kwamba kitang'oka. Neno la Bwana ni Kutoka 11 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado. Hebu sema liko pigo moja bado. Liko pigo moja bado. Oh, haleluya. Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta na juu ya Misri, baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huko. Nami naamuru kwa damu ya mwana-kondoo siku hii ya leo, kila kiti cha enzi na mamlaka inayotoka kuzimu katika kiti cha enzi cha shetani, oh haleluya, watatoa ruhusa, watatoa ruhusa, watawapa ruhusa, watakupa ruhusa. Pokea.
Miaka iliyoliwa, miaka iliyoharibiwa, anarudisha fedha, anarudisha dhahabu, maana kiti cha enzi cha yule joka kinakwenda kubomolewa. Haleluya! Mstari wa 3, Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Misri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na watu wake. Musa akasema, Bwana asema hivi. Musa sasa anawaambia wana wa Israeli, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri, na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa, tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kiti chake cha enzi. Ninaomba unisikilize, narudia. Sikiliza kwa uangalifu, sikiliza kwa umakini. Neno la Mungu linasema mstari ule wa 4, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri, na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa, tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kiti cha enzi, tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao anaketi katika kiti cha enzi cha Farao. Maana yake ni kwamba aliyekuwa anaamuru mambo ya Misri hakuwa Farao, alikuwa mtoto wake. Neno la Bwana linasema alikuwepo mtoto wake ambaye mizimu miungu ya Misri ilimkabidhi kiti, haikutaka Farao aketi kwenye kiti. Ni mtoto wa Farao ndiye aliyekuwa anaketi katika kiti kinachofanya maamuzi katika ulimwengu wa roho. Bwana akasema nitaua, na leo anaua wote walioketi katika viti vya enzi vya kuzimu, wanao maamuzi yanayohusu maisha yako, wanang'oka, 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 wanaondolewa, wanaangushwa kwa damu ya Mwana Kondoo. Haleluya! Neno la Bwana linasema sio Farao aliyekuwa hawapi ruhusa wana wa Israeli. Neno la Mungu linasema maamuzi yalikuwa yanatoka kwenye kiti, na aliyekuwa amekalia kiti ni mzaliwa wa kwanza wa nani?
Hebu mgeukie jirani yako, muulize eti
Kumbe kapo katoto kamekalia kiti, katoto kakuzimu kanaamua kuhusu maisha yako, unakajua.
Oh, haleluya!
Unaweza kwenda dukani, unakwenda Kariakoo, unakwenda Tegeta, unakwenda Tandika, unakwenda Posta Mpya, kwenye maduka ya Wahindi, kwenye maduka ya Waarabu, unakuta duka moja kubwa sana, lakini kamekuwepo katoto tu ama mtu yupo yupo tu, unamwona kama tahira amekaa tu mbele ya duka, hata ukimsalimia haitiki. Kapo kama hakana akili nzuri vile, kama akajanywa chai vile, hakawezi kuongea, kamekaa kwenye kiti kizuri. Na wewe unasema moyoni, jamani, huyu mbona wanamtesa? Kwa nini wanamleta hapa?
Hebu mwambie jirani yako,
Ni kiti kenyewe ndo kamekalia kiti kinacholeta biashara. Oh, haleluya! Bwana wa mabwana anakwenda kufanya vita. Mapigo 9 umepiga. Farao aliamua, kwa sababu miungu ya Misri iliamua kutoka katika kiti alichokuwa ameketi mzaliwa wa kwanza wa Farao. Ndiyo siri ya Mungu kuangamiza wazaliwa wa kwanza. Neno la Mungu linasema ataanza kumuua mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa Farao, maana yeye ndio amekalia kiti cha enzi cha kuzimu, kiti cha enzi kinachofanya maamuzi juu ya watu wa Mungu. Nami naamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila aliyekalia kiti katika ulimwengu wa roho kinacholeta, kinachoamua mabaya, shida, magonjwa, leo hii tunakula kichwa. Sema tunakula kichwa, tunaua, Hata yule ambaye ni mtumwa, mzaliwa wa kwanza atauawa, hata wa mnyama atauawa. Leo msituni tunakwenda, walipofunga wanyama, baharini tunashuka, walipoweka samaki kwa malkia wa mbinguni, anga ya kwanza na anga ya pili, walipoweka ndege kwa damu ya mwana kondoo, wanaanguka, wanaanguka, wanaanguka. Tunaua kwa upanga, kwa neno la Kristo. Haleluya! Unashangaa kila unaloamua halitekelezeki. Babu yako amekalia kiti cha kuzimu, na kuzimu inasema haya maamuzi hayakutoka hapa, kwa hiyo hayatafanikiwa, na hayafanikiwi.
Oh, haleluya.
Maji kugeuka damu, Farao hakuyaona. Hakuona mavumbi kugeuka chapa kwamba ni kitu. Giza lilipokuja hakuona. Ni mambo mengi uliyofanya, ni vita vingi umepigana, ni mwaka wa pili, ni mwaka wa tano, ni mwaka wa 20. Kila vita uliyopigana kuzimu haijaachilia, Bwana anaachilia. Bado pigo moja, sema limebaki pigo moja. Leo natoka, leo natoka, leo natoka. Oh, haleluya! Na pigo hilo ni kwenda na kufuata kiti cha enzi. Inawezekana haufahamu kilipo, inawezekana haufahamu ni viti vingapi.
Oh, amen.
Ndio maana Bwana akasema wazaliwa wote wa kwanza watauawa, maana miungu ya Misri ilikuwa inaweka mzaliwa wa kwanza akalie kiti. Ukoo wenu mzaliwa wa kwanza ndio mkuu wako. Baba yenu alipokufa mkasema kaka yetu wa kwanza ndio anaongoza ukoo, amekalia kiti cha kuzimu, hamtoki, hamtoki. Mkienda kwake anashangaa shangaa. Akifa yeye ile kuzimu anasema nani wamesema ndio anaongoza, na yeye anakwenda kukaa pale pale, kwa sababu hicho kiti ni cha kiroho.
Amen.
Hicho kiti ni cha kiroho. Hata ingekuwa katika kanisa, kama ni mchungaji unaenda kuchunga kundi na mchungaji aliyepita aliweka uchawi, umekalia kiti cha kuzimu, lazima uwe na macho ya kuona na kung'oa huo uchawi, vinginevyo hakieleweki. Mambo hayaendi na hayaendi kwa familia yako, sababu ni hiyo.
Oh, haleluya.
Sema leo ninamimina, ninamimina moto, ninamimina moto, ninamimina moto katika kiti cha enzi cha shetani. Oh, haleluya! Walichoketi mababu, walichoketi wazazi wangu kwa damu ya mwana-kondoo. Amen. Na ngoja nikwambie, unaweza ukawa unajua ya kwamba wapo watu walioketi katika viti fulani wakafa.
Amen.
Haujaona mtu anateuliwa kukaa mahala fulani, hachukui muda anakufa.
Amen.
Haujaona amechaguliwa kuwa kiongozi, akikaa pale anaanguka. Wangapi? Je, haujawahi kujenga nyumba ukashindwa kuingia? Yupo mtu aliyenunua ardhi ile wakati ule aliweka kiti cha enzi cha shetani, ukauziwa wewe kiwanja, unajenga nyumba yako na hautii masharti ya kiti kilichopo kwenye ardhi ile, hiyo nyumba hutakaa. Utajenga mwaka wa kwanza uhamii, ukiingia unaona kama nyumba inataka kuanguka hivi, mpaka mtu ajue kuna kiti kilichowekwa miaka 40 iliyopita lazima king'olewe. Ama mtu anajenga nyumba haishi,
Oh, hallelujah.
Maisha yako yanaamuriwa na kuzimu. Neno Bwana linasema katika Yohana 12:31, shetani ni mkuu wa ulimwengu huu. Tena neno la Bwana linasema katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16 ya kwamba Mungu ndiye aliyeumba viti vyote vya enzi. Viti vyote vya enzi viliumbwa na Mungu. Kwa hivyo shetani alianguka baharini, alishushwa ardhini akiwa na kiti chake. Mungu hakutaka kumnyang'anya kiti kilichotiwa unajisi. Alishuka nacho baharini, alishuka nacho ardhini. Yuko mbingu ya kwanza, anga ya kwanza na ya pili, ameketi na kiti chake. Ufunuo wa Yohana 16 mstari wa 10. Wakati ninakwenda kumaliza siku ya leo, kazi yetu ni kuvunja viti. Yale unayoyaona yameshindikana katika ulimwengu wa mwili, sio kwa sababu hausali, sio kwa sababu hautoi sadaka, sio kwa sababu haufanyi maombi. Kipo kiti kinachotoa maamuzi katika ulimwengu wa roho, maamuzi ambayo yanagusa maisha yako ya elimu. Hautafika chuo kikuu hata ungesoma namna gani, hautakuwa mfanyabiashara mkubwa hata ungeweka bei nusu ya wengine wanaouza, haitatokea. Ufunuo 16:10. Ufike mahali hapo wakati ninakwenda kumaliza. Bwana hakuumba upate mateso, hakuumba upate shida, hakuumba uolewe uachike, hakuumba ukataliwe na mume wako, hakuumba mke wako akuchukie. Kipo kiti kilichowekwa, kimewekwa na watu, kimewekwa na makuhani wa kuzimu. Bwana hakuumba ili wewe uishie darasa la saba, ili wewe uishie form 4. Hakuumba ya kwamba ubaki kwenye cheo ulicho nacho, wala hakusema ya kwamba biashara yako haitakuwa, hata kama ungeanza na 50,000 ukawa unauza kata mboga, hakika sasa hivi ungekuwa unauza duka kubwa la vitu vinavyotoka Singapore, vinavyotoka China, lakini sivyo ilivyo. Kusudi la Bwana halijatimia kwa sababu kipo kiti cha maamuzi.
Simama pale ulipo.
Ninataka tusome neno hili wakati umesimama. Oh, haleluya. Ninataka nimalizie mahubiri yangu wakati umesimama na kusoma pamoja nami katika Ufunuo wa Yohana sura ya 16 mstari wa 10. Inawezekana katika tumbo lako kipo kiti cha enzi. Inawezekana katika tumbo lako kipo kiti cha enzi. Katika biashara yako kipo kiti cha enzi cha kuzimu. Katika kazi yako kimewekwa kiti cha enzi cha kuzimu. Ndio maana kila unachokifanya unaona hakifanikiwi. Bwana wa mabwana amenituma siku ya leo tunabomoa, siku ya leo tunang'oa, siku ya leo tunaangamiza, siku ya leo tunavunja kila kiti cha enzi. Na yeye aliyekalia ni mwana wa kwanza wa Farao, ni mzaliwa wa kwanza wa Farao. Leo anaanguka, tunakwenda kuwa ataachilia huduma yetu, achilie furaha yetu, achilie maisha yetu, achilie baraka zetu, achilie elimu yetu, achilie kazi zetu, achilie mifugo yetu, achilie kilimo chetu, achilie kwa damu ya mwana kondoo. Sema, ninamimina ghadhabu ya Bwana juu ya viti vya enzi vya shetani. Oh, haleluya! Tunaweza kusoma wote kwa sauti. Oh, haleluya! Maana katika kubomoa, katika kung'oa, katika kuvunja viti vya enzi, tutavunja kwa andiko hilo la Ufunuo wa Yohana 16 mstari wa 10. Tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Na huyo watano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalme wake ukatiwa giza, wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu. Oh, Ninamimina, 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 ninamimina kitasa cha damu ya mwana-kondoo juu ya kiti, juu ya kiti, kiti cha enzi cha yule mnyama. Oh, haleluya! Hebu sema namimina, namimina, namimina. Ruka namna hii, sema namimina, namimina, namimina damu ya Yesu, damu ya Yesu juu ya kiti, kiti cha enzi cha yule mnyama. Oh, haleluya! Neno la Bwana linasema walitafuna ndimi, wanatafuna ndimi. Sema ninawaona, sema ninawaona. Wanatafuna, wanatafuna ndimi chini ya bahari, wanaungua, wanatafuna ndimi chini ya ardhi, wanaungua, wanatafuna ndimi katika anga. Oh, haleluya! Lazima umimine pamoja nami damu ya mwana-kondoo. Malaika ametumwa atamimina pamoja nawe. Ndoa yako iliharibiwa kwa sababu ya kiti cha enzi kimewekwa katika tumbo lako, kimewekwa katika mwili wako, kimewekwa katika sura yako. Biashara yako ilikufa kwa sababu kuna kiti cha enzi katika mtaa ambao uliweka biashara yako, na wewe ukijua hakijang'oka hata leo utaweza kufanikiwa. Nyumba yako haina amani, maana mahala ulipojenga pana kiti cha enzi, hauwezi kumiliki, hauwezi kuongezeka. Umeshindwa hata kuishi katika nyumba unayoipenda mwenyewe, uliyojenga mwenyewe, kwa sababu kiko kiti cha enzi. Leo tunakwenda kuking'oa kwa damu ya mwana kondoo. Oh, haleluya! Ninahitaji mtu mmoja mwenye amani, mtu mmoja mwenye imani ndiye ninamhitaji, maana imenenwa katika Ezekieli 22:30 ya kwamba Bwana anatafuta mtu mmoja tu atakayesimama. Familia yako imeanguka, Bwana anatafuta mtu mmoja katika ukoo wako, anatafuta mtu mmoja katika familia yako, anatafuta mtu mmoja tu atakayelitengeneza boma, atakayekwenda mbele za Bwana aseme, ninaomba malaika amimine pamoja nami kitasa cha moto wa damu ya Yesu, kuangusha kiti cha enzi, kubomoa kiti cha enzi, kuua wazaliwa wa kwanza walioketi katika kiti cha enzi. Kinachoamua kuhusu afya yangu imetosha magonjwa, kinachoamua kuhusu huzuni yangu imetosha, ninahitaji furaha. Kinachoamua kuhusu mahusiano yangu na jamii, kuhusu cheo changu, kazi yangu, biashara yangu, kiti kinachoamua ya kwamba kila nitakapokwenda ninakataliwa, ya kwamba kila ninapokwenda sitathaminiwa. Bwana anahitaji mtu mmoja tu, mtu mmoja tu atakayeokoa familia yake, mtu mmoja tu mwenye imani ambaye atasema ninamimina, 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 ninamimina juu ya viti vya enzi vya kuzimu.
Fanya kitu
Vunja, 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 nyimbo ya kuvunja, vunja, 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 nyimbo ya kuvunja, nyimbo ya kuvunja. Oh, haleluya, oh, haleluya. Ninahitaji nyimbo ya kuabudu inayoleta mamlaka, inayosema tunang'oa, inayosema tunavunja, inayosema Amina, amen. Tunaendelea kujifunza, maana malaika ni viumbe watumikao katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo kile tunachoimba, tunachokitamka ndicho kinachotenda. Leta nyimbo, sitaleta mimi, mtajifunza kwa Roho Mtakatifu. Leta nyimbo, leta nyimbo. Mmekosa ya kuabudu, basi imbeni sifa, ninawapa ruhusa. Lakini leta nyimbo ya kung'oa, leta nyimbo ya kuangamiza, leta nyimbo ya kuteketeza, maana malaika wanajitayarisha kwenda kuangamiza wazaliwa wa kwanza walioketi katika viti vya wachawi na waganga na Farao.
Oh, hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya. Sitaanzisha mpaka madhabahu. Wana sifa, wana sifa, malaika wanasubiri, wako kulia na kushoto. Hebu sema mimina na mimina kitasa cha damu ya Yesu, na mimina kitasa cha damu ya Yesu.
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu.
Mwana wa Mungu aliye hai, ninamimina kitasa, kitasa cha damu ya Bwana, kitasa chenye damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninashuka kuzimu pamoja na malaika, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninafungua magereza, magereza za kuzimu, ofisi za mashetani, ofisi za majini, ofisi za mapepo, kwenye vyumba vya mauti, chini ya bahari, chini ya ardhi, kwenye mapango ya kichawi, kwenye miamba ya kipepo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa malkia wa mbinguni, mbingu ya kwanza na ya pili, ninafungua kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ewe kuzimu, majeshi ya kuzimu.
Achia afya yake, achia kazi yake, achia maisha yake, achia kilimo chake, achia mifugo yake, achia watoto wake, achia afya yake. Ninakuamuru kwa damu ya Mwana-Kondoo, toka nguvu za giza, toka uliyetumwa, toka uliyekalia kiti, toka unayefanya maamuzi. Ninaunguza, ninayeyusha, ninaunguza, ninayeyusha kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Achia watu wa Mungu, achia taifa la Bwana, waachie Waebrania, wazaliwa wa kwanza wa Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Wewe umezuia mema, ninakuapisha, toka katika kiti, toka katika kiti. Wewe unayehukumu, unahukumu magonjwa, ninakuhukumu kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wewe unayehukumu, unahukumu giza, kwa damu ya Mwana-Kondoo ninaweka nuru. Wewe unayehukumu familia ya kugombana, familia ya kutawanyika, kwa jina la Yesu Kristo, achilia, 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 achilia. Hawatakuja kuzimu, hawataabudu miungu, hawatakuabudu. Ewe pepo, ewe joka, toka, achilia maisha yao kwa majina yao, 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 kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninasafisha tumbo, ninang'oa kiti katika tumbo, katika tumbo, ng'oka sasa, ng'oka sasa, ng'oka sasa, ng'oka sasa, kila madhabahu, tumbo la chini, tumbo la juu, kwa damu ya Mwana-Kondoo ninang'oa ewe kiti, ninang'oa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Umezuia, ninaruhusu. Bwana amenipa mamlaka, ninarejesha kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, katika tumbo, tumbo la ndani, tumbo la chini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia hatima yake, achilia familia yake kwa damu ya mwana-kondoo. Ninafanya vita na mababu walioweka viti, viti vya enzi, viti vya kichawi, viti vya kipepo, kwa damu ya mwana-kondoo. Toka, achilia kila nguvu ya giza, ninaziangusha katika viti vya wewe unazuia, wewe unazuia, umezuia maisha, umezuia biashara, unaleta uharibifu, umeleta hasara kwa damu ya mwana-kondoo. Hili ni pigo Bwana ameamuru, ni pigo la wazaliwa wa kwanza walioketi katika kiti kinachofanya maamuzi kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Achilia maisha yao, achilia maisha yao, achilia elimu yao, achilia